Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali minya alama ya subscribe, lakini pia minya alama ya kengele, then turn on notification. Asante.
Video iliyopita nielekeza namna ya kufunga MP3 ya Bluetooth, lakini video hiyo iliyopita ilikuwa haina sauti. So leo nimeona nirudie, na leo naweka mfumo wa sauti kama mnavyonisikia hapo. So tenda step by step namna ya kufunga MP3. So video yangu ambayo naenda kufunga MP3 ni hii hapa mbele, kama mnavyoiona mbele hapo. Mnavyoiona hapo mbele. So hii hapa redio ni kwamba imekuja hapa ikopo haiwaki kabisa, haiwaki. So nikafanya mpango iwake, nikafanikiwa, ikawaka tu taa, lakini display haikuwaka. Haikuonyesha display yake. Display yake ya nimegeuza chini chini juu, lakini mtanielewa hivyo hivyo. Display yake haikuwaka, lakini taa ambazo zinawaka huko pembeni ziliwaka. Labda nionyeshe kabisa, niwashe hapa. Umeona hapa taa imeshtuka. Umeona imewaka display, imewaka hizi taa, lakini huko chini haijawaka. Lakini pia kupo haishtuki, kwa sababu nafahamu sabufa ukiwa unawasha lazima ishtuke ile du, lakini ikopo haishtuki, kwa hiyo imeshtuka. So hivyo waka mbona display haijawaka, nikaangalia regulator, nikaona regulator nzima, lakini then nikaendelea kufuatilia, nikafuatilia, nikaja kwenye hii hapa MP3, ambapo hii hapa MP3 nilipofuatilia nikagundua hii processor hii hapa ya MP3 imededi, na ndio ambayo iliyosababisha hata display mbele isiwake, lakini pia ndio ambayo imesababisha kama isipowaka display, ina maana kwenye hii hapa, ina maana hata redio haitaimba, lakini pia upande wa aux haitaimba na upande wa flash pia hautaimba. Kwa hiyo imekufa namna hiyo ya, mpaka upande wa aux. Lakini pia unaweza ukatengeneza ikawa inaimba upande wa aux, lakini haitaimba redio wala flash. So nikaona hapa nifanyaje, ni kuweka tu MP3 nyingine kabisa, ambapo MP3 yangu ndo kama hiyo ambayo nimeonyesha muda ule ambao nitaenda kuiweka. Na sehemu nzuri ya kwenda kuweka MP3, kwa sababu hichi hapa hichi kinakaa, kina sehemu yake hapa, kina sehemu yake pale, ambapo hichi ndio kinaenda kinafanyaje, kinakaa pale, kinakaa namna hiyo. So ninachotaka kufanya hapa, hii nitachana nayo, nitaitoa, alafu then sehemu yake hii nitaenda kukata vizuri, kata vizuri kabisa. Nikishaikata vizuri and then nitakuja nitaweka nini, nitaenda kuweka hii hapa MP3 yangu, itaenda itaingia kwa kindani, itaenda itaingia kwa kindani, then itakaa. So hiyo ni design ambayo nimeifanya kama design yangu ambayo itaenda itakaa namna hiyo hapo. Yeah, and then sabufa itakuwa inaonekana vizuri. Lakini sema hii process hii itakuwa ni ndefu, lakini hapa nataka kufanya hapa niwaoneshe tu, niwaoneshe tu namna ya kuifunga sasa MP3, ni sehemu gani unaenda kuifunga MP3. Okay. Tunahamia sasa huko nyuma. Tunahamia huko nyuma, ngoja nizime kabisa sabufa. Hapo nimezima. Tunahamia huko nyuma. Okay, then last time wakati naelekeza kwenye video ambayo iko haina sauti, nilisema the first thing ni kwamba unatafuta regulator ya volt 5 ama unatafuta volt 12 ama volt 9 ama volt Volti 10, volti 11, yote ni sawa. Lakini njia rahisi, usihangaike sana, tafuta tu regulator volti 5, ambapo regulator hii hapa inaonekana, na regulator volti 5 imeandikwa kabisa volti 5. Kwa mfano hii hapa imeandikwa hapa ni imeandikwa 7805. Hii hapa regulator volti 5, kwa sababu regulator volti 5 ni kwamba inaingiza volti 12 alafu inatoa volti 5. So sisi tutakutumia tu ule upande wa volti 12, ambapo sasa upande wa volti 12 hii hapa. So na hizi MP3 zinakuwa zina mbili, kuna hii alafu kuna hii, ambapo hii hapa ni ndio ya volti, lakini hii hapa ni nini? Ya signal. So haya, hizi mbili hapa ndio za volti, ambapo waya moja ni volti, nyingine ni ground, ambapo ground hii hapa, volti hii huku. Okay, volti ni ya huku, alafu ground hii hapa. Na tunafahamu regulator kama vile nimesema, regulator inaingiza volti 12, kwa utaenda sehemu ambayo inaingiza volti 12, utaunga mguu wa volti kwenye MP3 yako, mguu wa volti, na sehemu ya volti 12 utaenda na sehemu ya ground utaenda utaunga. Sisi utaona hapo regulator hii hapa, kwa nini kuunga kwenye ile miguu ya regulator ambapo iko juu. Hapo ndipo nimeunga hapo sehemu ya volti 12 hapo zeni ground nenda naunga na kwenyewe. Okay. Namna hiyo. Umeona mguu wa volti 12, mguu wa ground wa. So kama hujafahamu, kwa sababu hapa upande wa huku ni volti 12, then upande wa huku ni volti 5. Hii hapa upande wa huku 12, upande wa huku volti 5. Kwa kirahisi. Yaani miguu hii huku miwili, huu na huu ni volti 5, sababu katikati ni ground. Kwa hiyo huku ni volti 5, alafu ground huku ni volti 12. Mtakuwa mmeshanielewa hapo. Kwa hiyo mnaunga kinamna hiyo. Lakini pia ukitaka kuhakikisha kwenye mita yako sasa, kama upime, utaenda sehemu utageuza mita yako, utaenda kuweka sehemu ya volti ya kupimia volti kama hiyo inavyoonekana, alafu then utaenda kupima sasa, utaiwasha, utaenda kupima sasa kuhakikisha volti zako sasa sehemu za 12, maana mguu mmoja utakuwa katikati hapo, katikati pale, na mwingine utakuwa huko. Kwa hiyo ukipima hapo itakusomea volti, huko itakusomea volti 12 ama 9. Tuseme ikisomea 9, 10, 11, 12, yote sawa. Utapima hivyo. Ukipima hapa hapa na huko utakupimia volti 5. Sababu volti 12 ziko huko. Hivyo. Kama hujaelewa tafuta video ya regulator nimeandika. Kwa hiyo tu kwenye search juu hapo andika regulator ama namna kupima regulator ama namna kuzijua regulator, utapata na utakutana na hiyo video ya regulator, utaiangalia video yenyewe. So hapo inakuwa ni rahisi. Miguu ya volti siku zote ni rahisi, lakini shida inakuja miguu ya signal. Miguu ya signal ndio inakuja inakuwa inaletaga shida. So tunahamia sasa kwenye signal sasa. So kwenye nani signal, huu waya huu hapa ni wa antena mwekundu, waya wa antena wa FM, lakini hizi tatu hizi moja, mbili, tatu, hizi mbili ndo za signal, afu hii ya tatu hii ya katikati sasa hii ni ground, ni ground. Je, signal ni zipi? Tuende namna kuzijua signal. So kwa mfano sabufa langu vile nimesema mwanzoni kwamba limekufa sehemu zote, limekufa sehemu za aux, Aux. Nikisema aux ni ile sehemu ambayo unatumia kwenye, unaweza kutumia kwenye deki, ya, unaweza kutumia kwenye deki au kama unaunganisha nyaya za kwenye deki ama kwenye kingamuzi. Siku hizi watu wanatumia na TV kuweka sauti kwenye sabufa. Ndio sehemu inaitwa aux. Lakini na upande wa flash pia, lakini na upande wa FM umekufa. So ina maana signal hazitakuwepo upande wa nini? Upande wa aux, ambapo sehemu ya aux ni hii hapa. Waya wa aux ni huu hapa. Ambapo nigeuzie, nikimaanisha aux ni inamaanisha sehemu hii hapa imeandikwa audio input. Audio input. Unaona? Ndio sehemu nini ni aux. So kifaa kilichokufa kile kimeua sehemu zote. Na maana huko hamna signal. So unachoenda kufanya wewe, unatafuta, unaenda kwenye ile nyaya ya signal ambayo inatoa signal kwenye socket. Alafu then inapeleka mpaka nini? Mbele kwenye display. Ambapo waya wa signal ni rahisi sana kuupata. Unaenda kwenye hizi nyaya zote ambazo ziko. Umeona? Kwenye nyaya hizi hapa ambazo zimechomekwa hapa. Chomekwa hapa, then nyingine imechomekwa hapa. Umeona? Hizi hapa, kama kuna hii na hii hapa. Ehe. And then ukishachomeka hivyo, ukishaziona hizi nyaya, And then ndio unawasha sabufa lako. Ukishawasha sabufa lako unaangalia sasa kwenye hizi nyaya sasa ambazo zimetoka hapa zimeenda mpaka mbele kule. Hizi nyaya zimeenda kwenye display mbele. So unaenda kugusa na kidole chako hichi hapa. So ukienda kugusa, utaenda kugusa signal, ukigusa sehemu yenye signal sabufa lako litalia d d d, sauti kama hiyo hapo. Kwa hiyo itabidi uwe makini. Ili uweze kupata signal vizuri, basi kidole chako itabidi uweke mate kidogo. Uweke mate kidogo sana ili signal iweze kushtuka vizuri. Kwa mfano kama utakuwa makini ukisikiliza hapo utasikia sauti fulani ya d d. Hiyo ni nini? Ni signal. Maana nimegusa signal. So nitaenda kuweka mate kidogo kidogo sana. Alafu then nitaenda kugusa kwenye signal. Ya, unaona hapo inapiga kelele vizuri signal. Umeona? Hii hapa. So ili uweze kuishika vizuri sehemu ya signal, unaweza kutumia soda waya yako, alafu then kidole kimoja unapaka mate kidogo, alafu then unaenda una shake hivi. Unaangalia sasa sehemu ya signal sehemu moja baada ya nyingine, unaangalia kwa kupitisha hiyo soda waya yako. Unaanza mguu wa kwanza, unakuta sabufa lili, naenda wa pili alili, ya tatu alili, ya nne sabufa lili, ya tano alili, mguu wa sita sabufa lili, saba, nimekosea. Okay, isoli kidogo. Na naendelea hapa. Hapa mguu hapa unalia, hapo mguu wa ngapi huu? Unalia, unapiga, unalalamika. Na zetu kwa sasa sauti inayolalamika hapo. Na then naenda mguu ya mbele pia inalalamika. Lakini unaona hapa mguu haulalamiki kwa sababu mguu nini ni ground. So hiyo ndio sehemu ya nini? Ya signal. Kwa ukishazipata sehemu ya signal kama hivyo, then unaenda unazima sabufa lako. Alafu then ile miguu ambayo uko ukigusa inapiga kelele ndio unaenda kuunga sasa hii miguu miwili yako hii. Hii huu na huu. Umeona? Ambapo hapa nilipata mguu, ambapo mimi wakati nagusa nilipata mguu hapa. Kwani niangalie vizuri kabisa hapo. Hapo hapo na hii na huu hapa. Na huu hapa.
Alafu then mguu wa katikati nimesema ground, na always katika miguu ya signal ambayo utapewa kuna mguu hapa always unakuwa umecoated na umekuwa na umecoated na rangi nyeusi, ndio unakuwa mguu wa ground. Ni always kwanza unakuwa katikati ya nyaya za signal. Kwa unaenda kuunga. Unaenda kuunga.
Natamani muda wote mi Yesu, niwe nawe, kiu ya moyo wangu ni natamani muda wote mi Yesu,
So namna hiyo. So namna hiyo unakuwa umeshaiunga MP3. So then tutaenda kutest. Lakini kabla huja test hakikisha hii MP3 ya kule MP3 ile ambayo sasa tumesema imeharibika, unanyofoa nyaya ya moto, nyaya ambayo inapeleka moto, ambapo nyaya inapeleka moto ni hii hapa. Unaenda kuitenganisha hii hapa nyaya, kwa sababu hapa sasa, kwa sababu hapa imeungua, inaweza kaleta vitu ambavyo havipo kwa sababu imeungua. So nyaya ambayo inapeleka moto hii hapa, unatenganisha and then unakuja na test sasa. I test sasa MP3 yako sasa. Hii hapa unawasha. Yeah. Okay, unaona hapo nimetest hapo haitaki. Muda ndio vitu ambavyo havipo. Okay, ndio kuna kitu nimesahau. Tuone hapa. Okay, kwa tufanye jambo moja hapa, tuchomoe na hizi. Tuchomoe na hizi hapa. Hizi nyaya hizi. Okay, then tutest tena. No way, why? No way, mbona inalalamika tena why? Na nini inatugomea? Au nimekosea? No, sijakosea, ni hivi hivi. Ngoja nichomeke MP3 nyingine, inawezekana MP3 labda mbovu. Ngoja nichomeke nyingine tuone. Okay, naichomoa hii. Okay, nimekuja na nyingine. Hii naitoa na nyingine kwa sababu nimegomea na sioni na sijaona reason yoyote ile ya kusema kwa nini.
Umetumia kwani wewe kamera unatumia? Ken Master Ken.
Oi, shwari vipi?
What the fuck?
Shwari.
Ken.
Eh bana.
Hivi huna simu hapo wewe ya ambao ni mbovu mbovu?
Eh.
Ah, kuna kila huyu jamani ni nyoko. Ken. Angalia modi aliyoipiga kuwekea simu imwashie.
Ah, simu hamna. Hii ni simu tu nimekataa.
Ah, sasa modi yake, yani modi iliyo modi.
Ah, ka hii stand.
Au sio?
Stand ya mchongo stand.
Sana.
Naona unafanya yako mwanangu.
Eh bana.
Mwanangu, una simu hata kama ulikuwa umeanza kuitengeneza mbovu mbovu.
Timbo mbovu.
Smartphone eh.
Eh. Inaweza ikawepo.
Simu gani?
Tuone. Ila hapana bana, mimi simu nimeuza zote sasa hivi hapa ambazo ninazo.
Okay,
Nishapiga bei, saizi hamna.
eh?
Yaani simu za kuungaunga nazo nishapiga bei.
Eh, hamna.
Fundi Kenny.
Kenny maredio. We, naona tu hapo kwamba ya naona
Kwa tunafanyaje? Ila mimi kupika mnaenda kupika wenyewe. Si kupika nimechoka kabisa.
Hata sauti mbaya sana.
Ngoma imekubali. Imekubali.
Na.